Akusaidie 2025, ingawa tuko mwezi wa 4, unaelekea umesalia wiki 2 uishi. Jameni, Mungu akusaidie na Mungu akupe neema na hili ukapate kusimama katika nafasi na upiganie maono ambao ulikuwa nayo hii mwaka. Ile maono ulikuwa nayo hii mwaka, jameni, Mungu akupe neema na ili ukayatekeleze na ukayafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiwapatia masikio, they will discourage you. Si ni kweli? Mungu akupe neema, maana wewe kama Mkristo umebeba maono, umebeba maono kwa ajili ya kazi ya Mungu, umebeba maono kwa ajili ya ile familia yako, umebeba maono kwa ajili ya kikundi ambacho unashikilia. Mungu akupe neema. So Mungu akupe neema na akushindanie. Ukiangalia Nehemia ya mtumishi wa Mungu, Nehemia chapter 4 verses 1. Wakati mtumishi wa Mungu Nehemia, Jehova aliponena na yeye na ili akaweza kurudisha ama kujenga tena ukuta wa Yerusalemu, tunaona ya kwamba kina Tobia walikuwa na Sanbalati na wengine mahali pale, lakini yeye mwenyewe alijua ya kwamba this is an opportunity and I have to. Kwa hivyo akasimama katika nafasi, hakuwapatia nafasi because they were discouraging him. Walikuwa wanamwambia uwezi, ufanye nini? Lakini yeye hakuwapea nafasi. It is my prayer, kanisa la Bwana, don't allow any discouragement in whatever you are doing. Chochote unachokifanya, chochote unachokusudia kukifanya, don't allow discouragement. Ukiamua na ukiona hii ni kazi ya Mungu, fanya, amuka, fanya. Acha kuwapea masikio. Fanya kazi ya Mungu. Mambo ambayo unakusudia kuyafanya, iwe ni ya kwako, iwe ni ya kifamilia, jameni, usiwapatie masikio because they will always discourage you. Sawa sawa. Nehemia alijipa moyo na akaelewa Mungu mwenyewe alimnenea, alimuongelesha na akamwambia amka, na alinena naye masaa ya usiku na yeye akaenda kuomba. Na alipoomba sasa kuchukua hatua, tunaona akina Tobia na Sanbalati sasa wanamwambia kwamba haiwezekani. Jua ya kwamba chochote unachokifanya kuna sauti zinazokuongelesha kwambia kwamba hauwezi. Wewe ni kusimama katika nafasi, pigana, maana wewe ni mshindi kwa chochote unachokifanya. Hallelujah. Remain focused. Wale ambao mnaandika, remain focused. Lengo lako mwaka hii ni nini na gani? Lengo lako ni lipi hii mwaka? Jamani, it is my prayer that as a church, as we believers, we remain focused in the ministry. Whatever you are doing, it is my prayer that you remain focused. Chochote ambacho kinakuja mbele zako, jameni, kisiondoe, yani kisije kikakuondoa kwa ile lengo la kwako. Haleluya. Kisije kikakuondoa katika lengo ulio nao hii mwaka, iwe ni kwa huduma, iwe ni kwa mambo yako. Jameni, Mungu akusaidie na Mungu akupe neema so that you may maintain the picture in your mind this year 2025. Remain focused. Do not fear. Ile ya ine tumalizie, do not fear. Wacha kuniambia nimehubiri masaa mingi. Wacha kuniambia nimehubiri masaa mingi, nimeamka saa 7, saa 8 kibakia dakika 15. Mnaniambia pastor umehubiri sana. Na kama ni wewe umepewa saa ikielekea saa 8 ungehubiri masaa ngapi? Wengine wananiangalia na macho ya huruma. I am about. Mwambie I am about to finish, to wind up. Wengine wananiangalia na macho ya huruma. Ai, pastor huoni masaa. Ai, we. Ya ine, do not fear. Hallelujah. Kama wewe unatamani kuwa mshindi katika maisha ya Kristo, ni ombi langu na ili ukaweke uoga kando. Because God does not use fearful. God does not use fearful men. Na winners never quit. Na quitters never. So it is my kanisa la Bwana, mama uliye mahali hapa, kijana katika maisha ya ujana, do not fear. Nangi masele hawahi kutwana. Wengine wanachelewa na kuoa maana wanaogopa ndoa, wale wanahofia kuingia kwa ndoa. Wanaogopanga nini na hawajawahi ingia? Hebu kama uko na kijana wa kike wa kiume muulize anaogopanga nini? Kama uko na kijana mwanarika wa kike wa kiume muulize ni nini hiyo anaogopanga na amepitia. Muulize anangojea nini?
Amekwambia nini? Naamini amekwambia kitu. Kuna wengine ni vijana, kijana wa kike na ni huyu amefikia lakini anaogopa. Anaogopa nini? Hajawahi. Ako na yani hiyo she. The spirit of fear has dominated his life. Yani akili yake imekamatwa. Hallelujah. Anaogopa kuingia kwa ndoa. Anaingia kuingia kwa ndoa. Acha kuniangalia vibaya, kama umeshiba haina shida, kama unaogopa Mungu akupe neema, wache kuogopa. Kama unataka kuwa mshindi katika maisha yako ya Ukristo, weka woga kando. Weka woga kando, maana woga imefanya usifikie lengo ambao iko mbele yako. Bwana Yesu na asifiwe. Tuelewe ya kwamba Mungu, God does not work with fearful men of God. Jamani, Mungu atusaidie sana. Wakati Daudi mtumishi wa Mungu alipoona imekuwa fedhea sana kwa wana wa Israeli, mara kwa mara Goliath ndio huyo anawakimbiza, amekuwa tishio kwao. Tunaona Daudi ya kwamba kijana mdogo sana, yeye alisimama katika nafasi. Aliamua kupigana na nani? Aliamua kupigana na nani? Na Mungu alimpatia ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimpatia ushindi. Iwapo unatamani kuwa mshindi katika maisha ya Kristo, do not fear. Usiogope. Unaogopa nini? Usiogope. Tunaye Yesu. Weka woga kando, upokee ushindi wa Yesu. Hallelujah. Who is in your company? Ni akina nani ambao unatembea na wao? Who is in your company? Ni akina nani au unawaita marafiki zako? Because those whom you are calling them your inner circle friends, wanachangia ushindi, wanachangia kuanguka. Believe me or not. Wale ambao unawaita marafiki, au ndio marafiki wako wa dhati katika hii safari ya wokovu, katika haya mashindano ya kukimbia, tunapopalilia wokovu tuliopokea ndani ya Kristo Yesu, ushindi wako unategemea uko na akina nani? Ushindi wako unategemea uko na akina nani? So you need to vet your friends. Unastahili kuangalilia. Ufanye nini? You need to vet. Uwajue ni akina nani ambao unaweza tembea na wao. Maana ushindi wako unachangia. Wale ambao unaita marafiki wanachangia ushindi wako ama kuanguka kwa. Tusimame.